1 2 1 2. Sawa sawa kabisa. Watu hapa kwa mara nyingine na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu iwe pamoja nanyi. Tunazidi kuendelea na mafundisho kwa sababu leo imani zinazidi kuibuka, zinakuwa nyingi katika dunia. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya, tunawarudisha watu katika ibada ya kweli ya Mungu. Ibada zimekuja hazieleweki, watu hawaambiwi ukweli. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya, tumekuja kuambia watu ukweli, licha ya kwamba watu wenyewe hawataki kulifurahia na hawataki kufata ile kweli. Msomaji, Yeremia 6 mstari wa 10.
Naam.
Watu wamekataa kufata kweli ya Mungu. Wakati watu wanaambiwa ukweli, watu wanakuwa na hasira, hata wengine wanaanza kupiga mawe kwa sababu ya ukweli wa Biblia. Kile ambacho tunafaa kufanya sisi kama watu ambao tunajiitanisha na Kristo ni kufata ukweli wa Biblia vile ambavyo huko, bila kuongeza kachumbari wala vitu vingine. Tunafaa kufata Biblia vile iko. Hebu isome
Yeremia 6:10 inasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
10. Inasemaje? Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia.
Tazama,
Tazama, sikio lao halikutahiriwa,
sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kulisikiza.
wala hawezi kulisikiza.
Takasa kwao. Inaendelea, hawalifurahii,
Inasemaje? Soma vizuri.
hawalifurahii.
Hebu rudia kidogo hapo, kuna mahali umepita.
Aya inasema, niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia?
Inasemaje? Niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia.
Tazama, sikio lao halikutahiriwa, wala hawawezi kusikiza.
Tazama, alafu
Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao.
tazama, neno la Bwana. Neno la Bwana linaposomwa vile ziko, vile ambavyo hiko, inakuwa ni matukano kwa watu.
Naam.
Juzi tumekuwa hapa chini kunaitwa Riverbank, tukahubiri, watu wakaenda, watu wa makanisa wakaenda kwa wazee wa kijiji na nyumba kumi, wakasema watu hawa watoke hapa. Tukatoka. Baadaye tukaenda chini yake kidogo, bado hapo tukafukuzwa. Vijana walikuja wakaanza kuleta vurugu. Wanaleta vurugu kwa sababu neno la Mungu linasomwa. Wewe unafikiri akina Paulo, akina Stefano walikuwa wanahubiri nini wakaishia kupigwa mawe? Walikuwa wanahubiri nini? Msomaji, Matendo ya Mitume 14 20 na 14 anza 18.
Naam.
Wanafunzi wa Yesu walihubiri neno la Mungu, lakini maisha yao hawakuishia vizuri. Wengine walikuwa wanapigwa mawe, wengine walikatwa kwa msumeno, wengine waliuawa kwa upanga. Sio ati walikuwa wanahubiria watu, panda mbegu utainuliwa, utaendesha magari. Walikuwa wanaambia watu ukweli wa Biblia. Msomaji, hebu soma hiyo
Kidogo nafika mwalimu.
Matendo ya Mitume 14 mstari wa 20 na anza mstari wa 18
14:18
ya Matendo ya Mitume
inasema hivi,
inasemaje?
inasema, na kwa maneno hayo
Kwa maneno hayo
kawazuia Samahani, makutano kwa shida
Wakawazuia makutano kwa shida.
wasitolee dhabihu.
Endelea.
19 inasema, lakini Wayahudi
Inasemaje? Lakini Wayahudi hawa ni watu wa dini.
wakafika toka Antiokia.
Sikiliza, usifikiri kuna mtu alikuwa anavuta bangi kwa Biblia, alikuwa anapiga kina Stefano kwa mawe. Usifikiri kuna kahaba ndani ya Biblia alikwenda kusema Yesu asulubiwe. Ni watu wa dini ndio walikuwa wanafanya hiyo, kwa sababu walikuwa wanaambiwa ukweli. Soma.
Lakini Wayahudi walifika toka Antiokia na Ikonio,
Ati Wayahudi walifika wakafanyaje?
wakawashawishi mkutano
Ati wakashawishi makutano.
hata kuwapiga kwa mawe Paulo.
Nani? Kumbe Paulo walipigwa kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo.
Kwa mawe. Naam.
Ni kwa sababu ya kuambia watu ukweli, kina Paulo akapigwa kwa mawe.
Kabisa.
Msomaji, 11:36, kitabu ni cha Waebrania.
Naam.
Usikie, wanafunzi wa Yesu walipitia shida ambayo wahubiri wa leo hawataki. Wahubiri wa leo wanataka kuendesha magari, kukaa kwa manyumba kubwa huko Karen na Runda, kukaa mahali ambapo ni mahali pazuri.
Waebrania ngapi?
11:36.
11:36.
Waebrania
Nafika mwalimu. Inasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka
inasemaje? Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo.
na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Yaani wengine walifungwa kama akina Paulo na Sila, walitiwa gerezani.
Naam, naam, walipigwa kwa mawe,
Endelea. Walipigwa kwa mawe kina Stefano, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa,
walikatwa kwa msumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga,
waliuawa kwa upanga.
walizungukwa zungukwa wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi ya mbuzi.
Unasikia, hao ni mitume, walikuwa wanapitia hali ambayo mwanadamu wa saa hii au mchungaji hawezi taka.
Naam,
Siuangalie kina Kanyari akina Hori. Hori anasema yeye ni nabii wa Mungu, anasema ya kwamba hako na roho ya Eliya ndani yake.
kabisa.
Anasema ni Hori na wako wawili.
Naam,
Ukisoma habari za Eliya, habari za Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri katika nyika, anakula nzige na asali, na hana mchungaji au security yoyote.
naam, naam,
Lakini Hori ambaye anasema yeye ni nabii kama Yohana, ako na ma-GSU karibu 200, hako na escort ya magari ambayo ni bulletproof.
naam,
Kwani anaogopa nini? Si akuwa mjasiri ahubiri kama Yohana, lakini yeye amekataa Biblia, anahubiria watu uongo ndio watu wamfuate.
kabisa.
Anaambia watu wasitoe sadaka, lakini zile ufadhili anapata kwa kuwadanganya watu sio kidogo. Usicheze msomaji.
Naam,
Unajua kina Paulo walikuwa wanahubiri Injili wakapita katika changamoto nyingi.
naam.
Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 7. Paulo alifika mahali akaona kana kwamba mambo imekwisha. Paulo alikuwa mbele ya Nero ambaye alikuwa ni mfalme wa mfalme ambao ni wa Roma, ambao unatawala mpaka leo. Ulikuwa unawatesa na kuwafanyia mambo ya inaya. Paulo anasemaje?
6:1.
6, Wakorintho wa kwanza 4:7.
Okay. 4:7 inasema, maana ni nani anayekupa?
Inasemaje? Soma 9.
9 inasema, maana nadhani ya kuwa
Inasemaje? Maana sikia, Paulo anasema Nadhani ya kuwa,
Mungu atawatoa sisi watume.
Hapana, soma vizuri.
Anasema, maana nadhani ya kuwa
Maana nadhani ya kuwa Mungu ametutoa sisi,
Mungu amewatoa sisi, ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa
walio ili
wauawe, kwa sababu
wauawe, tumekuwa
tamasha kwa dunia.
Tumekuwa tamasha kwa dunia.
Naam, kwa malaika na kwa mwanadamu.
Naam, kwa malaika Endelea.
Sisi tu wapumbavu,
Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo.
Naam, Lakini nyinyi wenye akili katika Kristo.
Endelea. Lakini nyinyi ni wenye akili Endelea.
Sisi tu dhaifu, lakini nyinyi mna nguvu nyingi na mna utukufu.
Sisi tu dhaifu, lakini nyinyi mna nguvu Endelea.
Lakini sisi hatupati heshima
Lakini sisi hatupati heshima
hata sasa.
Hata sasa.
Hii ya sasa.
Endelea.
Tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao.
Tunajaa na kiu, tu uchi, twapigwa, Unasikia?
Naam.
Paulo alifika mahali ni kana kwamba ameishiwa na matumaini lakini kuna Mungu wa mbinguni ambaye alikuwa na yeye mpaka mwisho.
kabisa, Inaisha vizuri mwalimu.
Inasemaje?
Kisha tuabika, tunataabika, samahani, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe,
Kisha twataabika Ehe,
tukitumwa.
Wachia tu hapo.
Samahani.
Sasa katika Biblia mitume na manabii walipita katika taabu nyingi.
Naam.
Ni kwa sababu ya kuambia watu ukweli. Kwa mfano, msomaji, leo kuna mafundisho ambayo yako katika makanisa na mafundisho hayo kwa Biblia hayako.
Naam. kabisa, Naam.
Yesu anasemaje? Hebu soma kitabu ni cha Yohana 3:1. Kile kitu ambacho kimetoa watu kwa Kristo ni kitu kinaitwa ubatizo, na nataka nikuambie ubatizo umetiwa leo doa. Unapata kuna watu wana ubatizo, unaona hawa wanabatizwa, wanapita chini ya bendera mara tatu, wanasema wamebatizwa Halafu wengine wanaruka moto, ati moto inaashwa wanaruka, alafu wanasema wamebatizwa.
Naam. kabisa. Naam.
Kuna mwingine ati mchungaji anapanda, anakunywa uji mingi ama maji, anapanda juu ya mti, alafu anaanza kukojolea watu wenye wanasema ati wanabatizwa.
Maajabu.
Na mkojo ikikuangukia ati umebatizwa.
Hatari.
Ubatizo ingine ati watu wanakuja wanapika kuku chakula.
Naam. Inaiva.
Sasa hiyo kuku ikiwa tamu, hiyo supu mchungaji akunywe, anasema ya kwamba ni tamu, umebatizwa.
Ehe. Naam.
Wengine wanabatizwa kwa kusalimia, ati anakusalimia kama yeye Waluya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umebatizwa.
Naam.
Sasa ubatizo imekuwa mingi katika maandiko. Hebu soma hiyo
Luka 3, Yohana 3 inasema, Basi palikuwa na mtu mmoja
Yohana 3:1 inasemaje? Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, Nikodemo,
wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Mayahudi.
Endelea.
Huyo alimjia usiku,
Huyo alimjia Yesu usiku, akamwambia Yesu, Rabi, huyu Endelea.
akamwambia, Rabii, twajua ya kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi unazozifanya wewe.
Endelea. Endelea. Huyo ni Nikodemo.
Naam.
Endelea.
Isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Endelea.
Yesu akamjibu akamwambia, amin amin nakwambia.
akamwambia, Sasa sikiliza, Yesu anaambia Nikodemo, amini amini nawaambia, mtu
mtu asipozaliwa mara ya pili
ati mtu asipozaliwa mara ya pili nini?
hawezi kuona Ufalme wa Mungu.
Kumbe lazima mtu azaliwe mara ya pili ndio aone ufalme wa mbinguni, si ndio?
Mara ya pili Kabisa.
Sasa atazaliwa aje?
Na Inasema, Nikodemo
Endelea. Inasemaje?
Nikodemo akamwambia,
awezaje mtu kuzaliwa akiwa wa mzee?
mara Akiwa mzee.
Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa?
Akazaliwa.
Yesu akamjibu, amini amini nakuambia,
Yesu akamjibu, amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
kumbe mtu anazaliwa kwa maji endelea,
na kwa Roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kumbe mtu lazima azaliwe kwa maji na kwa Roho ndio aingie ufalme wa mbinguni.
Naam. Wa mbinguni.
Lakini leo ubatizo ambayo watu wanabatizwa sio ubatizo wa kweli.
Naam.
Na nataka nikufundishe kulingana na Biblia. Sisi hatufundishi kulingana na kanisa ya mtu, tunafundisha kulingana na Biblia.
Kabisa.
Kwa hivyo ikionekana ya kwamba umebatizwa ubatizo feki, na kuambia ufanye haraka ubatizwe ubatizo wa kweli.
Naam.
Msomaji, tuulize Biblia sasa, ubatizo ni ngapi?
Naam. Kabisa. Naam.
Kwa sababu leo kuna ubatizo mingi, si ndio?
Naam.
Waefeso 4:5. Tuangalie kwa Biblia kuna ubatizo ngapi? Kwa sababu watu leo ni kama wanachanganyikiwa. Ukienda kanisa inaitwa ni Pefa ama inaitwa aje? Hii Friends, wanapita ama wanaasha moto. Alafu ukienda Katoliki nao, Katoliki wanamwagia watu maji kwa kichwa, wanasema ya kwamba wamebatiza.
Naam.
Bado tena hao hao wanabatiza watoto wachanga. Sasa tuulize Biblia, ubatizo ni ngapi?
Naam. Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, Ni moja, sio mbili.
Bwana ni mmoja, imani moja, Kumbe ubatizo ni ngapi? Sio mbili, Kwa hiyo kama leo hapa kuna ubatizo zaidi ya mbili, kuna hizi zingine ambayo si ya Mungu, sio ya Mungu.
sio ya Mungu, Naam.
Kwa hivyo Yesu alitoa agizo akasemaje? Mathayo 28:19. Yesu ndio alipeana agizo la ubatizo.
19 inasema, Basi enendeni ukawafanye mataifa yote wanafunzi,
Inasemaje? kuwa alafu
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa Yesu anasema wanafunzi waende wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Naam.
Na wabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio?
Naam.
Hebu soma Marko 16:15. Alafu tuangalie Yesu anataka watu wabatizwe aje. Hebu isome Inasemaje?
16:15.
16:15.
Inasema, Akawaambia, endeni ulimwengu mote,
Inasemaje? Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Sasa hatua ya kwanza lazima injili ihubiriwe, si ndio?
Naam.
Kama vile tunafanya hapa.
Naam.
Tunahubiri injili kwa kila mtu.
kabisa Naam.
Amesikia.
Amesikia.
Endelea.
Aaminie na kubatizwa.
Sasa sikiliza, cha pili ni watu wanaamini.
Naam.
Mtu akiamini injili anafaa kubatizwa.
Kubatizwa na okoke.
Haya, mtu anaamini injili anabatizwa, alafu atakuwa ataokoka, Lakini cha kushangaza leo, wokovu inakuja kwa njia tofauti.
ataokolewa.
Ati mchungaji anakuambia rudia maneno yangu, maneno nyuma yangu.
Naam.
Alisema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ufute jina langu kwa kitabu cha mauti, andika kwa kitabu cha uzima.
Naam.
Alafu sema umeokoka. Alafu unapiga nduru, nimeokoka.
Na nani?
Umeokoka aje? Kuna watu hapa wanatusikiliza wanasema waliokoka. Kuna mtu anasema aliokoka 2000.
Naam.
Na alishika wakati aliokoka, alisikia Pius Muiru akisema shika TV, sema maneno haya. Mtu akashika TV akarudia maneno ya Pius Muiru.
Naam.
Alafu akasema ameokoka. Hakuna kuokoka, watu wanaokoka hivyo, hakuna. Biblia inasema watu wahubiriwe Injili, waamini, wabatizwe, alafu baadaye utafanyaje?
Utaokolewa.
Utaokolewa.
Naam.
Watu wakoki kwa kushika TV ama kurudia maneno ya wachungaji.
Hapana.
Hakuna mtu kwa Biblia alifanya kitu kama hiyo. Hiyo ni mafundisho ya uongo ya watu ambao wanajiita wachungaji wa uongo. Hawabatizi watu. Wewe wakujali, unajaza kanisa, haujabatizwa na unasema umeokoka. Wakikuuliza uliokokaje, aturudia maneno ya mchungaji nyuma yako.
Aje.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia, hiyo ni uongo. Kwa hivyo kile ambacho watu wanafaa wafanye, wahubiriwe Injili, waamini, alafu wabatizwe, si ndio?
Naam. Naam.
Wakishabatizwa ndio wataokoka, wataokolewa. Sasa msomaji, tumeona ya kwamba watu wanafaa wahubiriwe Injili.
Naam.
Sasa hii ubatizo, sasa watu wanafaa wabatizwe aje, si ndio?
Naam. Naam.
Soma kitabu cha Mathayo anza 11:29. Mathayo
11:29 inasema hivi, inasema jitieni nira yangu,
inasemaje? Jitieni nira yangu,
samahani, jitieni nira yangu mjifunze kwangu,
alafu kumbe Yesu anasema tujifunze sasa tujifunze kwake.
kwake.
Huyu Yesu alibatizwaje?
Naam.
Hebu nisaidie Mathayo 3:16. Tuangalie Yesu alibatizwa aje. Kama wewe haukubatizwa kama Yesu, ujue ulibatizwa ubatizo wa uongo, ubatizo feki.
Naam.
Hebu isome.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
kumbe Yesu alibatizwa, alikuwa majini, akapanda kutoka majini.
Naam. Kutoka majini
Lakini leo kuna watu wanabatiza, watu wanaobatizwa na wenye wanabatiza hawayuko majini, wamechukua maji kwa beseni ama kwa kikombe, wanakumwagilia kwa kichwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ama kikombe amebatizwa.
Hakuna ubatizo kama hiyo kwa Biblia.
Naam.
Hiyo ni ubatizo ya uongo. Biblia inasema Yesu alipobatizwa akapanda kutoka ndani, kutoka majini.
Majini. Naam.
Hebu nipatie 3:23 Yohana. Yohana naye alikuwa anabatiza. Sasa tuangalie Yohana alikuwa anabatiza aje? Kwa sababu kwa Biblia ubatizo ni moja. Kwanza kile ambacho unafaa ujue, ubatizo ina maana ya kwamba unazamishwa ndani ya maji.
Tatu ngapi?
3:23. Ubatizo ni kuzamisha ndani. Kwa mfano, uchukue kitu kama mpira ama jiwe, uweke ipotelee ndani ya maji, inasemekana umebatiza. Unaiweka na unaitoa, hiyo ndio ubatizo. Sasa ujue kama umemwagiliwa maji kwa kichwa ama umeruka bendera ama umeruka moto, haujabatizwa hata kidogo. Hebu isome, inasemaje?
3:23 Yohana. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Ati Yohana alikuwa anabatiza huko Ainoni,
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele
kwa sababu huko, kumbe Yohana alikuwa anabatiza mahali ambapo kulikuwa na maji kulikuwa na maji mingi.
tele. Naam.
Ndio maana Yohana alikuwa anabatiza huko.
Kabisa.
Yesu akamwendea akabatizwa na Yohana. Sasa tuulize Yesu, kwa sababu wewe ulibatizwa, tutabatizwa kama wewe ama hapana? Marko 10:38. Tuangalie huyu Yesu anasemaje. Mtu lazima abatizwe ndiye afike kwa ufalme wa mbinguni.
Marko 10
Marko 10:38. Tusikie Yesu anasemaje, kwa sababu watu wamekataa ubatizo. Unajua shida ya watu, wamekataa Biblia, wamekataa, hawataki Biblia, wanataka mchungaji wao amesema hivyo.
aliyasema. Naam.
Hebu isome.
Yesu akamwambia, hamjui
Yesu akamwambia, mnaloliomba.
mnayoomba, mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatiza ubatizo
Endelea. Au ninao.
ninaobatizao mimi?
Endelea.
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambiaje? Twaweza.
Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi
Yesu akawaambia, ninyweacho mimi alafu
mtakinywea, na ubatizo nibatizao mimi mtabatizwa.
ni nanyi. Kumbe Yesu anasema watu lazima wabatizwe kama yeye, si ndio?
Naam.
Lakini kuna watu hawabatizwi kama Yesu. Sasa wewe unamfuata nani unapobatizwa hivyo? Unafuata nani? Ubatizo wa kweli ni wa maji mengi.
Kabisa.
Hiyo ndio ubatizo ya kweli. Sasa kuna watu wanasema hivi ya kwamba Yesu ati Yohana alisema yule atakayekuja nyuma yangu atabatiza kwa moto na kwa Roho, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Sasa wacha tuulize hii moto ni nini? Nipe kitabu ni cha Yeremia ama Yeremia 21 ama Isaya 23:29. Tuangalie hii moto ni nini, alafu ndio tujue moto inabatizaje watu. Yeremia.
Yeremia. Nafika mwalimu.
Fungua Zaburi.
Zaburi. Sawa.
Tuangalie hii moto hii ambayo Yohana alisema watu watabatizwa kwa moto na kwa Roho. Watu wanahepea hapo.
Zaburi ngapi?
Zaburi 23:29. Watu wanajificha kwa hiyo msituni. Ati kwa sababu Yesu alisema, Yohana alisema yule ajaye nyuma yangu atabatiza kwa moto na kwa Roho.
23.
23:29.
Inafika 6.
Fungua Isaya.
Sawa.
Biblia inasema neno la Mungu ni kama moto, si ndio?
Yeremia ngapi?
23:29.
Sawa. 23:29 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, je, neno langu si kama moto,
Je, kumbe neno la Mungu ndiyo moto, si ndio?
asema Bwana.
Asema Bwana.
Sema Bwana.
Sasa sikiliza.
Naam.
Kwa hivyo watu wanafaa ubatizwe kwa moto kwa kuhubiri.
Kwa kuhubiriwa.
Watu wanapohubiriwa ukweli, ile dhambi iko ndani yao inateketea ama inachomwa, si ndio?
Inateketea. Naam.
Ikishachomwa ndio unasema umebatizwa kwa moto.
Kwa moto.
Baadaye unapelekwa kwa maji mengi ambapo inasema unazikwa pamoja naye Kristo.
Kabisa.
Msomaji, soma kitabu cha Matendo 2 mstari wa 37 na 38, Matendo ya Mitume.
Naam.
Sasa hata kina Paulo akina Petro walipokuwa wakihubiri neno la Mungu lilikuwa linawachoma, wakauliza tufanyaje? Wakaambiwa tubuni kila mmoja mkabatizwe, na watu wanabatizwa hivyo kwa maji mengi.
Naam. Naam.
Hebu soma
Matendo 2
37 na 38, Matendo ya Mitume
2:37 na 38.
inasemaje?
Upepo balaa. Nafika mwalimu. Inasema hivi. Nimefika. Walipowasikia haya, wakachomwa mioyo yao, mioyo yao, Naam.
Walipoyasikia hayo, ati wakachomwa si ndio? Sasa walichomwa na nini?
Wakamwambia Petro,
Wakamwambia Petro
na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu?
Petro akamwambia,
Petro akamwambia,
tubuni mkabatizwe, Mkabatizwe kila mmoja.
tubuni mfanyaje? Sasa sikiliza.
Naam.
Kumbe watu wanafaa watubu, si ndio?
Kabisa.
Alafu wabatize.
Wabatizwe.
Sasa Filipo alikuwa Yesu akiwatuma waende wabatize. Ili tujue ubatizo ni gani, situulize Filipo.
Naam. Kabisa.
Yeye alibatizaje?
Naam.
Kwa sababu Filipo alikuwa mwanafunzi wa Yesu na yeye hawezi enda kinyume na Yesu. Hebu nipatie Matendo 8:36. Filipo alibatizwaje? Kama wewe haujabatizwa kwa maji mengi, ujue ulibatizwa ubatizo feki, ubatizo bandia, ubatizo ya uongo ambayo kwa Biblia hakuna. Hebu isome.
Wakawa wakiendelea njiani,
Wakawa wakiendelea njiani,
wakafika mahali penye maji.
Walifika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Yule Yule towashi akasema,
tazama maji mengi haya,
tazama maji haya,
ni nini kinachonizuia Nisibatizwe?
ni nini nifanyaje? Endelea.
Filipo akasema,
Filipo akasema,
ukiamini kwa moyo wako,
ukiamini.